Ni mzazi gani asiyependa kuongea na mtoto anayempenda? Hakuna mzazi asiyependa kuongea na mtoto anayempenda, hakuna. Basi Yesu ni zaidi ya wazazi wetu. Na ndio maana akasema, naenda kwa Baba, sitawaacha yatima. Tamwomba Baba awaletee fariji mwingine ama msaidizi mwingine. Alijua huyu mtu anahitaji sauti yangu, kuisikia sauti yangu. Faraja ya kweli hutokana na Kristo mwenyewe anaponena kwa njia ya Roho. Usisahau, usisahau, ni Mungu Baba katika Mwana, ni Mungu Baba katika Roho, ni Yesu katika Roho. Nia ya Roho ni nia ya Kristo. Nia ya Kristo ni nia ya Baba. Anapenda usikie sauti yake. Ukweli ni huu, wanadamu wanaweza kuvunja moyo wakakukatisha tamaa, lakini sio Yesu. Sio Yesu. Aliyelipa gharama ni Yesu. Ni Yesu. Sasa amemwaga neema, niseme kuliko wakati wote, wa kusikia sauti yake. Kusikia sauti yake. Kabla hajatatua tatizo lako, anaachilia neno. Neno. Sasa sema naachilia wazo la kinabii likitembea kama mto, kama mto, ama sauti ya ndani. Unasikia mtu anaongea ndani yako, anaongea ndani yako, anafundisha ndani yako, anatoa maelekezo ndani yako, na kila semapo amani inafurika kwenye moyo wako. Furaha isiyo ya kawaida, furaha isiyo ya kawaida. Na wakati mwingine hilo wazo linakuzuia katika jambo fulani, unasikia kuzuiwa na ishara. Unapolikaidi unakosa amani, unapolitii unapata amani. Pata amani. Anataka kusema na kila mtu. Unapotembea atasema na wewe, ukikaa atasema na wewe, ukilala atasema na wewe, ukiwa shambani atasema na wewe. Jenga tabia ya utulivu na kumtafakari Yesu na msalaba wake. Unaleta bubujiko kwamba hakika Kristo ananipenda. Ninakumbuka msalaba, jinsi alivyoacha enzi. Ananipenda, ananipenda.
Ananiwazia mema, na utajiri mkubwa ni roho wake. Ni roho wake. Sema unanipenda Bwana. Kitembea unanipenda Bwana. Nena nami Mungu, niko tayari kukusikia. Hilo wazo litatembea kwako, litatembea kwako, litatembea kwako kama mto. Kuna kipindi lilikuwa natembea kama kijito, kama kijito vile ambacho kinataka kukauka, kama kijito, lakini sasa litatembea kama mto, kama mto. Utajua naongea nami ni Bwana, na atakayoyasema kupitia wazo yatakuwa, yatakuwa. Hakuna ambacho kilitokea chini ya jua ambacho kilitokea kabla ya Mungu kunena neno. Aliachilia neno, aliachilia neno. Huja neno. Neno hutengeneza njia. Neno hutengeneza njia. Huja neno katika jambo lolote gumu. Huja neno. Mungu ananena kabla hajatenda, ananena. Likitokea unasema hakika Mungu ni mwaminifu, alinena nami sikuelewa, sikuelewa. Ni yule yule aliyemwambia Petro, peleka nyavu mpaka kilindini. Petro akasema, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Na huwa kanuni za uvuvi ni usiku, sio mchana. Lakini kwa neno lako nitapeleka nyavu kilindini, kinyume cha kanuni za kibinadamu. Kwa neno lako nitapeleka nyavu kilindini. Unajua Petro alichelewa kupata samaki kwa kutoa hoja. Tumevua, tumefanya kazi ya kuchosha usiku tusipate. Alipoteza muda. Lakini baadaye akarudi kwenye mstari akasema, kwa neno lako, kwamba watu wanashangaa unapeleka wapi nyavu Petro, na asipeleka kilindini, ninaenda kuvua samaki. Watu kama walikuwepo walicheka, wakasema Petro umechanganyikiwa mchana mchana. Akasema nitapeleka, nina neno, kwa neno lako Bwana nitapeleka nyavu. Kabla hajawajibika hapakuwa na samaki, ila alikuwa na neno tu. Lakini aliingia kwenye wajibu sawa na lile neno, akaacha mashaka yake, akaacha hoja zake, akapeleka nyavu kilindini. Biblia inasema alipata samaki wengi mpaka chombo kilitaka kulemewa. Lakini kabla lilikuja neno, peleka nyavu kilindini. Ulipokosa samaki, sasa kwa neno peleka. Akisema sasa anza Biashara uliowahi kupata hasara, usiseme Bwana, hiyo biashara nimefanya sana, nilikopa na kukopa, kidogo nifungwe, iliniingiza hasara na madeni, niliponea chupu chupu. Akisema anza biashara uliowahi kupata hasara, sema Mungu, kama ni wewe, naomba unithibitishie, kama na mashaka, naomba nithibitishie, nionyeshe kwa njia nyingine. Atakuonyesha kwa njia nyingine kulithibitisha lile neno. Akishalithibitisha, ingia kwenye wajibu. Ingia kwenye wajibu. Watu watakushangaa, umeanza biashara iliyokuingiza hasara, umesahau. Waambie, nilianza biashara bila neno, sasa hivi nina neno. Bwana akisema, amesema, yanakuwa vile vile. Hakuna sababu ya kujenga hoja. Wakati mwingine kuamini sauti ya Mungu ni kama mtu aliyechanganyikiwa. Ni kama mtu aliyechanganyikiwa. Nakumbuka nimwambia mama yenu, kipindi kigumu, hatuna nguo, blanketi shida, vitanda vya shida, maisha magumu. Nikamwambia mke wangu, nina neno, utatembea juu ya nguo. Kuweka laki mfukoni itakuwa jambo la kawaida. Mke wangu alicheka sana, alicheka, alicheka, alicheka sana. Akasema kwa neno la Bwana ninaamini, lakini akili inagoma. Nikiangalia mashariki sioni, magharibi sioni, kaskazini sioni njia, lakini lipo neno, mtatoka. Sasa mke wangu, shike neno hili. Na iko tofauti mtu akipokea neno kutoka kwa Bwana ama akiota ndoto ya kinabii ya mambo ya mbele, ama akiona maono ya kinabii yanahusu mambo ya mbele, huyu mtu hatakufa kabla ya kutimia hayo. Lazima ayafikie hayo. Tofauti na ndoto za kidunia na maono ya kidunia. Sema huyu jamaa alikuwa na maono mazuri sana, alikusudia kuweka hoteli, sasa ndo yuko kwenye finishing, amekufa. Amekufa. Huyu jamaa alikuwa na maono ya kufanya biashara, ameagiza mabasi mawili kutoka nje, kabla mabasi hajafika amekufa. Maono yake yameishia njiani. Hayo ni maono ya kidunia, ni ndoto za kidunia. Yatokayo kwa Mungu mtu hafi. Hafi. Mabinti zangu, akisema mwanangu, nitakupa mume, utaolewa, najua haja hitaji yako ni hili, nitakupa. Nitakupa. Usiulize maswali mengi, lini atatoka wapi, sio kazi yako. Shika neno, amesema nitakupa. Shetani atakuja atasema, wewe hivi jiangalie, nenda kwenye kioo. Nani akupende wewe kama umekuwa kama umehama kwa mama, unaenda kwa bibi. Kazi ya shetani ni kuleta maneno ya kuvunja moyo. Haleluya. Mwambie shetani hiyo sijali, nina neno. Haleluya.
Nina neno.